Ni wakati mwingine tena tunakutana katika wasaa wa kipindi chetu cha Fedha na Uchumi katika studio hizi za TBC1 kinachokujia kila wiki mara moja. Kipindi hiki kinalenga kujenga ufahamu wako juu ya sekta ya fedha na uchumi, ambapo kinalenga pia kuunganisha watoaji wa huduma za fedha na wananchi ili kutoa changamoto na kuelewa faida zake katika harakati zetu za kimaendeleo kwa mtu binafsi au kwa taifa kwa ujumla. Ambapo leo hii utaweza kupata elimu ya soko la hisa na mtaalamu wetu anayetupatia hayo ni Patrick Mususa ambaye ni meneja wa miradi na maendeleo ya biashara katika soko la hisa la Dar es Salaam. Sasa nimkaribishe mwenzangu Yusuf Yunus katika mahojiano na mtaalamu wetu kutoka soko la hisa la Dar es Salaam, Bwana Patrick Mususa. Lakini kabla ya hapo, hebu tuone basi wananchi wa Dar es Salaam wana uelewa upi kuhusu soko la hisa. Tusikie maoni yao.
Kwa upande wangu, uelewa wa hisa ni kwamba ni zile share ambazo zinauzwa na makampuni. Kwa hiyo ukinunua, after that time labda wameendelea kufanya biashara labda kuhusu kitu fulani, ile profit ambayo wanapata unakuwa unagawana kulingana na wewe share ambayo umenunua.
Vipande vya umiliki wa kikampuni. Yani hisa moja au kipande kimoja cha hisa kinawakilisha umiliki wa kampuni.
Soko la hisa kwa general, jinsi ninavyofahamu ni kwamba mara pekee ambako share za kampuni zinapatikana, kwamba watu wanapewa umiliki wa asset za kampuni, kwamba kuna kiasi fulani umiliki unakuwa kwenye kampuni wenyewe na mwingine mtu wa nje anaweza kuwa na umiliki katika kampuni ambayo anatamania au anataka kuwa kama yeye mmiliki.
Nimesikia yani ninasikia tu kwenye vyombo vya habari kuna soko la hisa, vitu kama hivyo yani. Lakini sijawahi kufuatilia nikajua linatumikaje, linafanyikaje. Sidhani kama kuna yani wa kuniambia hamna. Yani elimu hiyo sisi hatujawahi kupata. Yani ukipewa maana yake kwamba unapoambiwa ina maana nayo sinatia akili kwamba kama kinakufaa basi lazima uingie.
Hisa hiki ni kipande chenye thamani ambacho kinamilikiwa na kampuni, na kampuni inaamua kuuza hisa au vipande hivi vyenye thamani kwa watu kama njia mojawapo ya kujiongezea mtaji.
Sijawa na ufahamu nacho zaidi kwa sababu sijaingia kwenye labda zile semina zao, bado sijawahi kushiriki. Inategemea kwa sababu kila kitu kipo kwenye maandalizi. Inawezekana kwamba zikatoka nafasi, bwana, unatakiwa wafanya biashara ndogo ndogo, kuna semina ya masuala ya soko la hisa. Ina maana inawezekana mimi nikajitoa nikaenda kushiriki, lakini kama haijatokea maana yake siwezi kwenda.
Soko la hisa. Soko la hisa sijajiunga bado. Nasikia tu kwa watu ila bado sijahamasishwa. Naweza nikaingia nikaelewa.
Soko la hisa mimi silijui kwa kweli, kwa sababu sehemu kama hizo sijawahi kutembelea zaidi. Kufuatana na kazi zetu sisi tunakuwa tuko busy, na maana kwamba ukitoka nyumbani ukishaingia hapa sokoni, ina maana tena ile kupanua kichwa kwa kuendelea labda kuingia soko hili kuingia hivi unakuwa hamna.
Mbele yangu niko na Mr. Patrick Msusa ambaye yeye ni meneja wa miradi na maendeleo ya biashara kutoka katika soko la hisa la Dar es Salaam. Mr. Patrick, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Hebu tuanze mada yetu ya leo. Nini maana ya soko la hisa na hisa yenyewe?
Okay, hisa kama hisa ni kitambulisho cha umiliki wa kampuni kwa kampuni husika. Kwa mfano unaposema kwamba kampuni ya DSE ina wanahisa na Patrick kwa mfano ni mwanahisa mmojawapo. Hiyo hisa ambayo anaimiliki Inamtambulisha yeye kwa kampuni ya DSE kama mmiliki mmojawapo wa kampuni hiyo. Na isitoshe, hisa hii inakuwa ina thamani maalum kutokana na wingi wa hisa ambazo zimegawiwa kwa wanahisa wamiliki wa kampuni. Unaweza ukapata kujua thamani ya umiliki au kiwango cha umiliki katika hiyo kampuni huyo mwanahisa anacho. Kuna kampuni zingine kutokana na uchache wa hisa, hisa tano inaweza ikawa sawa sawa na kiwango cha 20% ya kampuni. Kwa kampuni zingine ambazo zimeuza wingi mkubwa zaidi wa hisa, unaweza ukakuta kwamba hisa tano ni 1% tu ya umiliki wa hiyo kampuni. Lakini zaidi ya hapo, hisa inakupa haki wewe kama mmiliki wa kumiliki hiyo kampuni kwa athari zote inazopata kibiashara na maendeleo yote ambayo inapata kibiashara. Inamaanisha nini? Kwamba kampuni hiyo inapotengeneza faida, unakuwa una haki ya kushiriki katika sehemu ya kipato cha hiyo kampuni baada ya tozo zote na expenses zozote ambazo zinazotokana na biashara yake, gharama za kibiashara zikishaondolewa, tozo zote za kulipa kodi na kadhalika, ile faida inayobakia au profit tunasema ndio inaweza ikagawanywa kati ya kampuni kwa ajili ya kuendeleza kampuni, lakini pia na wanahisa. Soko la hisa ni mfumo wa kisheria wa taratibu ambazo zimewezesha kubadilishana kwa hisa hizi. Sawa sana soko lolote duniani. Unaweza kutumia labda mfano wa soko la Kisutu ambapo unaweza kupata mazao pale, unaweza kununua nyanya, vitunguu na kadhalika. Pale unakuta mnunuzi anaenda kubadilishana pesa na muuzaji aweze kupata bidhaa. Vile vile kwenye soko la hisa unakuja kama mnunuzi kununua hisa kwenye soko la hisa kwa kuleta pesa ili uweze kupata bidhaa ambayo inaitwa hisa. Kwa hiyo mfumo huu unakuwa unawezesha kwa sheria na taratibu ambazo zimewekwa na soko la hisa, lakini pia na mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana, yani CMSA. Lakini uendeshaji wake unakuwa umerahisishwa katika mfumo wa kiteknohama ambao unaruhusu mauzo haya ya hisa na kubadilishana umiliki kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine na kupeana pesa kufanyika katika mfumo wa kiteknohama, sehemu moja katika system moja, na huu mfumo kuweza kuendana na mabadilishano ya pesa.
Unasema hisa ni kipande cha umiliki wa kampuni. Hiyo thamani ya kipande inapatikana vipi?
Thamani ya hisa hiyo hugundulika kutokana na nguvu ya soko. Hapo awali ambapo kampuni bado haijaorodheshwa kwenye soko, ambayo ni mmoja ya misingi ya kuweza kupata kugundua hiyo, kuvumbua hiyo bei sokoni, ni kupata kuiorodhesha hiyo kampuni. Lakini kabla ya kuiorodhesha hiyo kampuni, inapokuja kuuza hisa zake kwa wananchi, kwa wawekezaji wote wakiwa hapa nchini, nje ya nchi, inafanya utathmini, tunasema valuation, ya kuweza kuangalia biashara hiyo kampuni, thamani yake, thamani ya vitega uchumi vilivyopo katika kampuni, na miundombinu iliyoiweka kwa ajili ya uendeshaji wa biashara, thamani ya bidhaa au inputs ambazo zinahitajika katika uzalishaji, mipango ya hiyo kampuni kwenda mbele, vitabu vyake vya mahesabu hadi kwa kipindi cha miaka 3 au zaidi, na kuweza kuangalia thamani ya ile biashara na kuweza kukua kwake, na kuweza kutathmini bei au thamani ya ukubwa wa mtaji kwa ujumla wa kampuni hiyo kama thamani ya hiyo kampuni. Ukisema unaiuza hii kampuni kwa mtu mmoja, unaiuza kwa shilingi ngapi? Hiyo thamani sasa inagawanywa kwa vipande vidogo vidogo vinaitwa hisa sasa, na kupewa bei, ikiwa ni bei ya kwanza kama kiashiria cha thamani ya hiyo kampuni. Zikishanunuliwa hizo hisa, zikishaorodheshwa sokoni, sasa hiyo hisa inaanza kubadilika thamani ikiwa sokoni kutokana na mategemeo ya wanahisa wenyewe. Wanahisa wanaweza wakaangalia ile kampuni wakasema kwamba imeingia sokoni, inavyoonekana hii kampuni ina matarajio makubwa zaidi, ya nilivyotegemea. Kwa hivyo kuna wanunuzi wengi wamekuja sokoni wanatafuta hii hisa, wako tayari kulipa bei ya juu. Kwa hivyo mimi nimeinunua hii hisa kwa shilingi 500 kwa mfano, lakini yuko mtu yuko ameingia sokoni anatafuta hizi hisa, yuko tayari kulipa hata kwa shilingi 1000. Nitaiuza hii hisa kwa shilingi 1000 ili nivune faida ya shilingi 500 na hivyo kuondokana na uwekezaji wangu ili niweze kufanya mambo mengine. Lakini katika mfumo huo, hiyo bei sasa inaanza kugundulika kwamba hii thamani ya hii hisa sio 500 tena, ni 1000 kutokana na nguvu za soko.
Faida za uwekezaji kwa njia ya hisa zikoje?
Kuna faida nyingi za uwekezaji katika hisa. Cha kwanza kabisa ni ile haki ya kumiliki hiyo kampuni kwa kiwango cha uwekezaji wako kwa idadi ya hisa ulizonazo. Inakupa haki ya kupiga kura na inaipa uzito kura yako kutokana na idadi ya hisa ambazo ulizonazo katika hiyo kampuni. Kwa hivyo unaweza ukachangia katika maamuzi ya kimkakati wa biashara wa kampuni hiyo. Kwa mfano, mfano mzuri ni kwamba mfano hai ni kwamba kila kampuni ambayo imeorodheshwa kwenye soko ambayo ina wanahisa wanapaswa kuratibu mkutano wa wanahisa mara moja kwa mwaka, ambapo wataelezea mikakati ya kampuni hiyo, maendeleo ya biashara, matokeo ya mikakati ambayo imefanyika katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, mipango ya baadaye, na hivyo pia kuomba maamuzi au approval tuseme, tunaweza kuidhinishwa kwa baadhi ya maamuzi na wanahisa wake. Kwa hiyo wanahisa sasa wanaweza wakaamua kupigia kura maamuzi mbalimbali ya kampuni. Inaweza ikawa kuteua wajumbe wa bodi, kumteua mwenyekiti, kupitisha gawio ambalo kampuni imekuja ikasema kwamba tumetengeneza faida kiasi fulani, tuko tayari kutoa ili gawio la kiasi fulani kwa wanahisa wote, tunaomba idhini yenu ili tuweze kuendelea. Kwa hiyo maamuzi kama haya, hisa inaweza ikatumika kama dhamana ya mkopo benki. Unaweza ukaenda benki ukasema kwamba naomba nikopesheni kiasi fulani cha fedha, nina hisa kiasi fulani ambazo thamani yake katika soko ni shilingi fulani. Kwa hiyo benki inaweza kufanya utathmini kusema kwamba tuko tayari kukopesha kwa kiasi fulani kwa kuangalia mabadiliko ya bei ya hisa zako na urahisi wa hii thamani kubadilika na kadhalika, na hivyo unaweza kupata mkopo na hizo hisa zinawekwa kama dhamana ya mkopo wako. Lakini pia vile vile faida zingine zinaweza zikapatikana ni kwamba bei ikipanda sokoni kutokana na ile bei ambayo umenunua unatengeneza faida. Tunasema ni capital gains, kwamba kunakuwa na ongezeko la thamani ya mtaji wako katika hiyo kampuni. Lakini pia vile vile kampuni ikitengeneza faida unaweza kupata gawio kutokana na faida ya iliyopatikana kutoka kwenye biashara hiyo kampuni kama mmiliki. Kwa hiyo unaposhikilia hisa kwa miaka 5 unaweza kupata magawio 5, ukarudisha mtaji wako kabla hata hujauza hisa.
Pengine Mtanzania wa kawaida anajiuliza, niwe na mtaji kiasi gani ili niweze kuwekeza kwa njia ya hisa?
Thamani ya chini kabisa ukitazama na hisa ambayo ina bei ya chini kabisa sokoni, na tunaongelea kwa fungu la chini kabisa la idadi ya hisa 10. Hicho ndio kianzio cha mwekezaji yoyote, ununue hisa 10 tu. Na bei ya chini kabisa ambayo iko sokoni inaweza ikafikia shilingi 200. Kwa hiyo angalia bei ya shilingi 200 ukizidisha kwa 10 ni shilingi ngapi? 2000. Kwa hiyo ni chini ya 5000 unahitaji kuwa mwanahisa, kwa mwekezaji katika soko la hisa na kuanza kupata hiyo faida. Sasa 2000 inaweza isizae mtaji mkubwa sana baadaye. Kutokana na wingi wa hisa zako ndipo unapata wingi wa faida katika kushiriki katika soko la hisa, kwa sababu kila hisa inakuwa ina thamani yake ya kuuza na kununua, thamani yake ya gawio, thamani yake ukija kuuza kwa bei ya juu, pia vile vile ile ongezeko ukiliongeza kwa idadi ya hisa ulizonazo ndio unaweza ukavuna zaidi.
Hem, turudi kwenye taratibu za kujiunga au kununua hisa zikoje?
Taratibu ni rahisi sana. Zimekuwa rahisi kiasi kwamba zimeweza kuwekwa kwenye mfumo wa simu. Kwa kitambulisho chako Unaweza ukapata akaunti ya uwekezaji kwa wakala yoyote ambaye amepewa leseni na idhini ya Mamlaka ya Masoko ya Mitaji ya Dhamana kutoa huduma ya kukuwezesha wewe kumiliki akaunti ya uwekezaji na pia kushiriki katika ununuzi wa hisa. Kuna mawakala 11 ambao wamepewa idhini hiyo, wamepewa hiyo leseni na wanakuwezesha wewe kwa kitambulisho chako kimoja tu kuweza kufungua account na kuweka taarifa zako, ikiwa ni pamoja na bank account, pamoja na miundombinu ya kulipwa mafao yako pale ambapo unapouza hisa na kadhalika. Na ndani ya nusu saa unaweza ukawa umeshafungua akaunti yako. Lakini pia vile vile ukiwa hauko Dar es Salaam, kwa sababu mawakala wao 11 wako Dar es Salaam wote, lakini wana maagent wao wako mikoani pia. Kwa hiyo unaweza pia ukafika kwenye ofisi ya agent wa huyo wakala. Unaweza ukamtambua kwa kuwasiliana na huyo wakala akakuelekeza ofisi gani ya kwenda. Lakini pia vile vile unaweza ukapitia kwenye mfumo wa simu. Unapiga tu namba nyota 150 nyota 36 alama ya reli, unapata huduma ya DSE kiganjani, unaomba kujisajili na unatoa namba ya kitambulisho chako, aina ya kitambulisho, na inarekodiwa. Baadaye sasa ukishanunua hisa ndipo ambapo unapata akaunti yako ya uwekezaji. Lakini kadri ya mahusiano yako na wakala wako yanavyoendelea, unaweza sasa ukaambatanisha kopi ya kitambulisho chako ukaipeleka kwa wakala wako ili aweze kuiweka kwenye file na kukuthibitisha kwamba wewe ndio Patrick.
Umemtaja huyo wakala. Wakala ni nani na kazi zake ni zipi?
Wakala ni mtu maalum au ni taasisi maalum au kampuni maalum ambayo imepewa leseni na idhini ya Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana kufanya shughuli ya kutoa elimu ya uwekezaji kwa umma, kwa wawekezaji wa hapa nchini na nje ya nchi, kumwezesha mwekezaji kulifikia soko na kuweza kununua bidhaa zilizopo sokoni, kwa sababu ndio njia ya pekee ambayo soko linaweza likafikiwa. Huwezi kufikia soko la hisa bila kupitia kwa wakala. Na hii sababu yake moja kuu ni kwamba unahitaji ushauri na mwongozo mzuri wa jinsi ya kuwekeza katika soko la hisa. Lakini pia vile vile yule wakala anakuwa na wajibu wa kukulinda wewe kama mwekezaji, kuhakikisha kwamba maamuzi yako yanafanyika katika taratibu ambazo ziko sahihi na kwamba hauendi kupata athari zozote ambazo zinaweza zikatokana na kufuata taratibu za kufanya uwekezaji. Lakini pia vile vile akaunti yako ya uwekezaji inakuwa inawekwa kwenye hifadhi ya huyo wakala ambaye unayemchagua kufanya naye maamuzi yako ya uwekezaji katika soko. Kwa hiyo wakala anakuwa kama ni mfumo wa kibenki ya kuweka akaunti yako ya uwekezaji na kuihifadhi. Kwa saa yoyote ambayo unataka kujua kwamba mimi nina hisa ngapi, unakuwa unafika kwa wakala wako ili kumuuliza na kuweza kupata majibu hayo. Unapopoteza labda hati miliki yako ya hisa zako, yeye anakuwa na mfumo ambao ameshaweka kidijitali kwamba wewe una hisa ngapi, na anaweza akathibitisha pale akakutafutia cheti kipya cha kuweza kutambulisha wewe kwenye mkutano wa wanahisa pale ambapo kampuni ambayo umewekeza inaitisha huo mkutano.
Kuna aina ngapi za hisa?
Kuna aina tuseme kuna aina mbili za hisa ambazo zinauzwa kwenye soko la hisa. Ni aina hiyo tunasema common shares, hisa za kawaida ambazo kila mtu anaweza kamiliki, mimi na wewe. Lakini kuna hisa zile ambazo zinapewa kwa ajili ya wanahisa kuwa na labda na inaitwa preferential shares, kwamba wanakuwa na nafasi ya kwanza katika hisa za upendeleo. Lakini hizo hatujafika katika kujenga haya masoko ya mitaji hapa nchini, hatujafika kwenye kiwango hicho cha kusema kwamba kuna hisa za upendeleo, kuna hisa hizi zingine. Kwa sasa hivi tunajaribu kuhamasisha Watanzania na kuwajengea hiyo imani na amani pia katika kuwekeza katika masoko ya mitaji, ili tunapofika huko mbeleni tunaweza tukaleta hizi bidhaa mpya, aina mpya za hisa. Pia kuna hisa ambazo unamiliki jengo badala ya kampuni.
Kuna hiyo kwamba inakuwa sio hisa, lakini inakuwa ni hati miliki ya kipande kidogo cha jengo fulani. Tunasema ni Real Estate Investment Trust, inakuwa REIT. Kwa hiyo hiyo mifumo mingine ya uwekezaji inaweza ikaja baadaye pale ambapo Mtanzania atakapoamua kuchukua ujasiri na kushiriki katika kuchangia maendeleo ya kiuchumi ili kujinufaisha yeye mwenyewe, kwa sababu sio kwamba anatoa pesa bure alafu anakuja anaomba nyingine baadaye anaongezea. Anaweka pesa na hakika kuna thamani ya huko mbele baadaye ambayo anaweza kaiona.
Kumekuwa na jitihada nyingi za kushawishi makampuni makubwa yajiunge na soko la hisa. Vipi hizo jitihada zimeelekezwa hata kwa wananchi wa kawaida?
Wananchi au tuseme wawekezaji mmoja mmoja kama mimi na wewe, soko la hisa limekuwa likifanya jitihada nyingi za kujaribu kuelimisha jamii, hasa kwa kupitia vyombo vya habari mbalimbali, tukitumia pia vile vile miradi ambayo tunajaribu kuitumia kuelimisha wanafunzi ambao ndio kizazi cha baadaye, na tunaangalia kwa kizazi ambacho kinakaribia kuingia kwenye ajira na kujiajiri, wanafunzi wa vyuo vikuu. Tumewalenga katika miradi ya kuwashirikisha katika soko la mfano hai kutokana na bei za soko letu, lakini wanakuwa wanapewa sasa fedha za kielektroniki za kuwekeza kununua katika mfumo huu wa kiteknohama ili kuweza kujua kwamba ninaponunua hisa leo ikibadilika bei kesho, thamani ya mtaji wangu inakuwa inabadilikaje, nikiuza hii hisa nakuwa napata cash shilingi ngapi. Kwa hiyo akishamaliza hilo zoezi anakuwa amejifunza vitu vingi sana kuhusu soko la hisa, na hivyo kuwa ameandaliwa kwa ajili ya anavyohitimu masomo yake, anakuwa ni chachu ya maendeleo katika jamii, kwa sababu atawaambia majirani zake, atawaambia familia yake, lakini pia vile vile atawaambia wenzake shuleni.
Usalama wa mtaji wa mwanahisa ukoje?
Usalama unazingatiwa na uko imara katika soko hili. Mwekezaji anapoingia ananunua hisa, anapokuwa mwanahisa au anaponunua hati fungani, anakuwa anawekewa kwenye akaunti yake maalum ambayo inaweka hifadhi na kumbukumbu ya umiliki wake katika kampuni ambazo ameziwekeza. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata akija kupoteza cheti chake, kuna taratibu ambazo zinamwezesha kuweza kukipata tena. Lakini pia vile vile hata pia vile vile kwenye gawio anapopata taarifa, tunasema taarifa za gawio lake kutoka kwenye kampuni fulani, hiyo kampuni inakuwa inamtumia taarifa yeye kama mwanahisa, na hata kama akija akipoteza taarifa hizo, labda kinoti kile alichotumiwa, anaweza akawasiliana na hiyo kampuni kupitia soko la hisa, kupitia kwa wakala wake na kuweza kupata usaidizi fasaha kabisa.
Pengine wakati tunamalizia, nini ushauri wako kwa wananchi ambao pengine ni wanahisa na wengine wasiokuwa wanahisa?
Watu wengi wamekuwa wakiweka akiba, tunasema chini ya godoro, na tunasema chini ya godoro kwa sababu ni chini ya 20% ya Watanzania wana akaunti za benki, lakini ni asilimia kubwa zaidi pengine wana hizi akaunti za simu, wanaweka pesa kwenye simu, lakini ni chini ya 1% ya Watanzania wana akaunti ya uwekezaji wa hisa, na chini ya 1% ya Watanzania ni wanahisa.
Unahisi tatizo ni nini?
Tatizo nafikiri ni imani, uelewa kwamba na utambuzi kwamba soko la hisa lipo au masoko ya mitaji yapo na hizi hisa zipo kwa ajili ya ununuzi. Upo. Watanzania wote wanajua kwamba kuna makampuni yana hisa, kuna soko la hisa, kila mtu anajua DSE ipo. Kila mtu anajua wapi pa kwenda kuweza kupata hizi hisa. Mpaka siko kwenye simu za mkononi hizi namba wanazifahamu pia. Lakini unakuta kuna tatizo la imani, imani inakuwa hafifu kidogo kusema kwamba hivi nikitumbukiza hela zangu huku nitaziona tena kweli.
Hapo hapo nani anastahili kuwajengea imani?
Tumefanya juhudi nyingi sana kama soko la hisa. Na tumefanya juhudi la kuelimisha jamii la kusema kwamba pesa yako iko salama ukiingiza huko. Zingatia tu kwamba kuna athari za uwekezaji ambazo inabidi tu upate ushauri wa kitaalam kabla hujafanya uwekezaji. Hilo tu. Na ushauri wa kitaalam unapatikana kwa sababu kuna mawakala 11 ambao wanahudumia hii 1% hii ambayo ipo sokoni tayari. Wana uwezo huo na wana taarifa nyingi wanazitoa kwenye vyombo vya habari na magazeti, wana print kila siku. Lakini ni ile tuseme kwamba hatua ya kwanza ya kuweza kuvunja hii hofu ya uwekezaji ni kujaribu. Mimi naweza nikasema nitoe wito tu kwa Watanzania. Ikiwa kiwango kidogo cha chini kabisa cha kumiliki hisa ni 2000 tu, Kwani tu usijaribu kwa ukachukua 10,000 yako ukaweka? Sasa hivi tuna makampuni ya simu yanakuja sokoni yanataka kuuza hisa zao. Tuna Watanzania zaidi ya milioni 50. Ikiwa kila mmoja hata akiwa na mwanae pia akamnunulia hata na mwanae, kwamba kila mtu ahesabiwe angalau awe na hisa zake 100 100, na uhakika kabisa kwamba kwa asilimia kubwa wengi tutafikia sehemu ambayo tutasema kwamba tumefanya uamuzi mzuri wa kuchukua ujasiri wa kujaribu kununua hisa angalau chache, ili uweze kujua kupata ile experience tunasema ile kupitia ile safari ya kuweza kukua mwanahisa na kuona kwamba imenifikisha wapi.
Nakushukuru sana Bwana Mr. Patrick.
Natumaini umefaidika na elimu hii ya soko la hisa, ambapo wewe kama Mtanzania sasa una uhakika kama unaweza kujiunga katika soko la hisa au unaweza kununua hisa, na yale maswali madogo madogo uliokuwa ukijiuliza kila siku, kwa nini soko la hisa? Nini kinafanyika katika soko la hisa? Je, nani anaweza kujiunga na soko la hisa? Je, utaratibu unakuwaje katika kujiunga na soko la hisa? Au je, utaratibu ukoje katika kununua hisa ukiwa kama mwananchi wa kawaida? Na je, wale ambao wapo nje ya mkoa wa Dar es Salaam wanafikiwaje na huduma hii? Basi yote haya ni katika kukupa elimu wewe Mtanzania mwenzangu. Napenda kuwashukuru TBC1 kwa wasaa huu. Napenda pia kumshukuru mtaalamu wetu wa leo kutoka soko la hisa Bwana Mususa, bila kumsahau mtangazaji mwenzangu Yusuf Yunus na wale waandaaji wa kipindi hiki ambao si wengine ni chuo cha uandishi wa habari cha Raida kilichopo hapa jijini Dar es Salaam. Ulikuwa nami Diana Kago nikikuongozea kipindi hiki. Tukutane tena juma lijalo.